Kila mtu hapa anasema, oh, baba alisema hivi, baba alisema hivi, baba alisema hivi. Kwani mimi kama kijana wa baba, babangu hakuwahi kuniambia chochote. Unajua, nimesikia watu wakisema one term, two term, ha? Wanakuja wananiuliza mi niko wapi. Mi wacha nikwambie hivi, ha? Mi najua hizo siku za mwisho za mzee, hizo mwezi za mwisho za mzee, alikuwa ameongea na watu, alikuwa ameongea na watu huku, alikuwa ameongea na watu huko. Waulize ni nani alikuwa kwa hizo meeting, waulize kama nilikuwa au sikuwa. Kabla nianze kusema hizi za term, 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 waulize. Na hivyo ni vile nitawacha.
Raila Kenya chionge, Kamaira Bosinde. Karibu sana kiongozi, karibu sana kiongozi.
Songa songa huko. Enda huko kwa media. Songa huko. Songa na huko.
Asante sana DJ, asante sana DJ, asante sana DJ. Hapana leta mchanganyiko. Tafadhali tusonge nyuma, mheshimiwa apate podium. Songeni nyuma.
Nashika hizi zote.
Yes, shika hizi zote juu ya media. Leta nikushikie.
Wewe nashikia.
Kindly.
Thank you so much.
Welcome.
First of all, nataka kusema asante sana. Asante sana, mnaweza nisikia? Na nyinyi huko nyuma mnaweza nisikia? Haya, asante. Tafadhali nipie tu space niongee kidogo. Unajua, nakumbuka huku kama last time vile nilifika huku tulikuwa na mzae. I think it was 20, ilikuwa elections gani hizo? 2017. Huh? Imeniletea memories, yani memories zingine za hata sijui. Because baba alikuwa strong, sijui alikuwa amefunga huku, si ndio? Ilikuwa pale hapa. Baba akasema tuende, tukatokelezea. Baba akasema twende, tumekaa, tumefika, tumeingia ground. Hey, hiyo siku watu walikuwa nyuma yangu wanasema, Junior, kaa strong, Junior usiogope, kaa strong, kaa strong.
Kwa hiyo nashukuru. So vile nimerudi tena hata leo ni tu hiyo ya kusema tu first of all asante. Ha? Vile mlisimama na baba, nyinyi mlikuwa watu wa baba kabisa, na pia kusema kutoka huko mi nimeshukuru sana. Tangu baba apite, vile nataka kuongea, please nipe space kidogo, please, please. Nipe space. Sawa. Ha? So lazima nishike hizi zako. Haya, sawa. What? Hata kabla baba apite, unajua like 2 years before baba passed away, baba, unajua baba alikuwa akipanga. Baba ni mtu wa kupanga vitu zake. Ha? Na baba alikuwa akinielewa. Na nataka nyinyi pia munielewe sasa. Unajua baba na mimi alikuwa yeye ndo anapanga, mimi ndo nafanya. Ndio baba alikuwa akijua mimi si mtu wa kuongea sana. Mimi ni mtu wa uniambie nifanye hivi, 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 tusonge, si ndio? Na hivyo ndo vile napenda mimi sana. So tangu baba pass, bado kulikuwa na hizo vitu baba alikuwa amepanga, yenye bado nilikuwa nikifuatilia. Umeshika hata huko ushago, huko Nairobi. The other day tulikuwa na sisi huko Kibich, waliongea story huko, waliongea story ya, tuliongea hiyo story ya ukuta, hiyo ya Toi Market. Because baba alikuwa akitaka ikuwe, an international market, but tunaanza na hiyo ukuta. So hiyo ndo nimekuwa nikifuatilia vitu kama hizo, umeelewa? The other day the president alikuwa Raila Odinga Center. Unajua huko nilikuwa kwa dadangu, but nilikuwa nimeenda huko kuhakikisha nimefuatilia na hizo vitu. Ndio hizo vitu kama hizo hazianguki. So since Baba passed, or since Baba went, nimeona heshima mengi sana kutoka watu wamefika kwangu. Na unajua mi kusema kweli, mara ya kwanza sikukuelewa hii ni heshima gani, umeelewa? But sasa nimeanza kuelewa hii ni heshima ya familia ya baba. Na vile niko huko kama kijana wa baba, lazima niichukue hizo heshima. Hata kama sijui kuongea na watu, na mimi napenda kuwa huko nyuma, lazima nijitokeze. Ni kweli. So mi pia saa hizi nimeanza kutokeza. But vile baba alikuwa amepanga kila kitu. Ndio kwa maana unioni nikisisitika hivi na huku huku na pale, hapana. Ha? Nimesimama huko na anko wangu. Anko wangu pia naongea na yeye. Nimesimama huko na mamangu. Mamangu akiendelee naongea na yeye. Nimeshika. Niko na mheshimiwa Winnie Odinga. Ha? Na mheshimiwa akiongea, mimi namsikiza. Unajua kwa nini? Kila mtu hapa anasema, oh, baba alisema hivi, baba alisema hivi, baba alisema hivi. Kwani mimi kama kijana wa baba, babangu hakuwahi kuniambia chochote? Mimi ukiniona nimenyamaza, sijaongea chochote. Ha? So no, watu wanaongea huko, kwanza hii story ya ODM. Sijui huku huku huku, no. Mi najua ODM. ODM ilikuwa baba. Na mi kama familia ya baba, ha? Familia ya baba tuko na mnaanza kutukana nini nini 6 months. Hiyo hao ni watu mnafuata.
No. Come on. We must be mature in our politics. Hiyo ndo nimesema. Haimaanishi oh, nini ODM, nini viongozi, mko na magari, mko na sijui nini. Hapana, heshima sio utumwa. Yeah. Na nimeongea na anko wangu nikamwambia hii kitu kuanzia leo, kama we ni president, we ni CS, we ni PS, sijui nini, MP, MCA, hata huko kuna kijana mwingine anaitwa Omosh. Nani huyo mjamaa? Yeah. Huh? Familia ya baba, please heshimu. Come on. Yeah. Ufanye kazi yako, ufanye vitu zako. Yeah, but please respectfully, respect familia ya baba. Ya mwisho nilikuwa nikifuatilia, kitu ya mwisho nilikuwa nikifuatilia ndio munielewe. Huko Kibera kulikuwa shida za maji. Ha? Tulifuatilia huko tukaongea tuka nini kidogo kidogo. Mwishowe nikaenda nikaongea na hao, si ndio? Kumbe nilipata program ya maji, funding pia nimepata. Sasa usaidizi nahitaji hii usaidizi ya government huko treasury, wanisaidie na hiyo kwanza kabla waongee, because hiyo inaweza toa maji after 5 years. The whole water sanitary situation in Kibera, we can do away with it. Na hiyo ni kitu mimi nafuatilia na nahitaji usaidizi. Wewe kama unataka usaidizi kwangu uniambie, tufanye hii kazi, tuache politics mingi sana. Na hiyo ndo nataka kusema. Huku pia nimesikia mashida zenu, sasa naona kama mnanielewa kidogo ha? Nataka kukuja huku nitoboe hizo zenye naweza toboa. Tutoke hizi ndogo ndogo kwanza, tutafute hizo za juu ha? Because now we have the opportunity, let us try, si ndio? Saa ya kuchaguana mtachaguana, na hiyo ndo nasema okay. Mwishowe, unajua nimesikia watu wakisema one term, two term, ha? Wanakuja wananiuliza mi niko wapi. Mi wacha nikwambie hivi, ha? Mi najua hizo siku za mwisho za mzee, hizo mwezi za mwisho za mzee, alikuwa ameongea na watu, alikuwa ameongea na watu huku, alikuwa ameongea na watu huko. Waulize ni nani alikuwa kwa hizo meeting, waulize kama nilikuwa au sikuwa. Kabla nianze kusema hizi za term term term, waulize, na hivyo ni vile nitawacha. Asante.
Tafadhali DJ, kwa heshima na taadhima.
Kuna event ingine.